Nimefurahi nimemwona huyu mchungaji Hananja bwana, mi nimemwonaga kwenye vyombo vya habari tu, namuonaga tu anachekesha chekesha, anachekesha kweli kweli. Kwa hiyo na kuna misemo nachekaga na mimi nikimsikiaga. Kwa hiyo kwa sababu ya kule kucheka, naomba nilipie milioni 5 kwa ile gharama kubwa ulioitumia ya kutuchekesha bwana, kutuvunja mbavu, nalipia milioni 5. Hiyo milioni 5 inabebeka. Kwa hiyo ukiipata sasa, utaendelea kubaki kwenye mkutano au utataka kuwahi majukumu? Utabaki eh? Si unaona anatuchekesha tena, anatupigia na eh? Kwa hiyo bwana, good luck, utanisaidia kutoa milioni 5 mletee bwana, umkabidhi Mchungaji Hananja bwana, mi napenda sana misemo yako, vichekesho vyako, mistari yako ya Biblia, unatiririka, utafikiri uliumbiwa Biblia moja kwa moja eh? Kwa hiyo bwana, mimi nimefurahi na kuna mambo lazima uyaseme. Kuna mambo bwana huwezi kuacha kuyaongea, ukiacha utakuwa mnafiki. Lazima tu ukiona kitu unakisema. Na unajua kuna watu wengine wanapata shida kuongea vitu vizuri. Unaweza kusema kabisa, unasema Jodevi pale amefanya vizuri, lakini unaogopa kusema. Unasema nikisema hivi watu wakinisikia wataleta maneno. Maneno ni muhimu. We umewahi kukimbiza gari usione upepo unarudi hivi? Sasa maneno ni muhimu ili ufanyeje? Uende mbele. Maneno ni muhimu, na hasa kama umeitwa nabii kama una cheo cha nabii, wewe sasa, wewe tuendelee kupeana pole, maanake maneno ni lazima yatakuwepo.